Kipindi hiki ni moja kwa moja. Niko hapa na mgeni wangu aliyopokea guzo wa moto wa Mungu. Sasa akiombea watu wanapokea moto huo huo,
Have heavenly encounters and see Jesus face to face.
wanakuwa na makutano na mbingu na wanaona Yesu uso kwa uso.
Supernatural.
Yafuatayo. Karibu Roho Mtakatifu, tiririka na utiririke. Mgeni wangu Joel Reuchlin alikuzwa katika familia ya Katoliki na namaanisha Katoliki ya hakika. Hakuwa anajua Mungu kwa uzoefu na alikuwa anaelekea kwa uharibifu. Na baadaye Joel akawekwa gerezani kwa kujihusisha na madawa za kulevya. Tueleze Joel. Mwaka wa 1995 na 96, wakati huo nilikuwa najaribu vitu nikiwa na shauku moyoni mwangu, nikitaka kujua yale ambayo yalikuwa nyuma ya pasia, mambo yasiyo ya kawaida. Na nikaona LSD ama madawa za kulevya kama njia ya kueneza hayo. Basi nilipokuwa na miaka 18 niliweza kuingizwa gerezani na nikafungwa kifungo cha miaka kati ya 3 na 20. Nikajipata gerezani nikiwa nimefungwa kifungo cha miaka kati ya 3 na 15. Na ukiwa na miaka 21 ulimlilia Mungu kwa mara yako ya kwanza. Niambie kuhusu hayo. Kwa dakika moja tu Sid, niko na jambo kwa watazamaji wetu na nina hakika ya kuwa ni kutoka kwa Roho Mtakatifu. Tulipokuwa tunajiandaa kwa kipindi hiki, niliona vitu mitatu kwa roho yangu. Na kitu cha kwanza nilichoona ni ya kuwa kuna mtu ambayo anatutizama sasa hivi na mifupa yake kwa upande moja wa uso umevunjika na ana maumivu kwa mapua na vile vile hawezi kuona vizuri. Na Mungu anataka kukuguza. Kitu cha pili nilichoona ni mguu, ya kuwa umekuwa mguu yako ina maumivu zaidi, na naamini ya kuwa Mungu anataka kukuponya. Kitu cha tatu nilichoona ni mwanamke ambaye alikuwa amelazwa katika kitanda cha wagonjwa na alikuwa amevunjika, alikuwa anakufa, alikuwa kwa maumivu, alikuwa anang'ang'ana sana akiwa kwa maumivu. Na nikaona Roho wa Bwana akiwa kwa kitanda chako akikuguza na mikono yake mwenyewe. Na ningependa niombe kwa haraka ili Roho wa Bwana aweze kuguza nafsi yako sasa hivi, na utapokea uponyaji na uhai katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa Joel, hapa mahali huko ni mahali pazuri sana kwa ajili yako. Ulipoomba kwa mara ya kwanza ambayo kwa hakika ni kama haina maana, uliomba nini? Ilikuwa ni ya kupendeza, maana nilikuwa nimeishi kwa muda kadhaa, na siku hiyo ilikuwa siku yangu ya kuzaliwa ya miaka 21. Nilikuwa na nimefikisha miaka 21 na nilikuwa na mavurutano na mtu gerezani. Alikuwa ana vifungo kadhaa na alikuwa ameshtakiwa kwa makosa kadhaa. Na mavurutano hayo hayakuniishia vizuri, nilitoka nikiwa nimeshushwa, nimeshindwa na nimeumizwa. Basi nikatoka hapo na nikatizama mbingu na nikaambia Mungu, Mungu, siwezi husiana na mtu yeyote hapa, manake hatuko nao kwa ukurasa moja, manake mimi sijaumiza mtu, sijaua mtu, na niko kwa mahali ambayo hakuna mtu naweza husiana nayo. Basi nitumie mtu niweze kuwasiliana nayo, ambayo naweza ungana nayo. Ilikuwa katika hali ya maombolezo, na maombolezo yangu Yalififia. Nikaendelea na shughuli zangu. Na baada ya maombi haya karibu siku 7 ama 21, siwezi kumbuka masiku, nikatembea nikafika langoni mwa gerezani, na kulikuwa na mtu ambaye alikuwa amesimama hapo kando na alikuwa anacheza na mpira mviringo. Na sikuwa nimecheza mchezo huu kwa maisha yangu yote, lakini kitu ikaniambia ya kuwa niweze kuenda tuweze kufanya mazoezi pamoja naye. Basi tukaanza kucheza na yeye, nikamuuliza jina yake na akaniambia jina yake anaitwa Cedric. Akaniambia ametoka nchini Jamaica. Nami nikafikiria ya kuwa basi nimeingia kwa shule ya Bob Marley. Nikaona Cedric anaweza kuwa mtu mzuri, yeye ndiye anaweza kuwa rafiki wangu. Basi nikaambatana na yeye na nikasonga karibu na yeye. Na hatukuwahi kutana na yeye hapo zamani. Na hapo kwa hapo akaanza kunieleza kuhusu mafundisho za Kibiblia. Kwa watu wote, huyu ndio Mungu alikuwa anataka uweze kukutana nayo. Siwezi elewa, maanake kulikuwa na wahuduma wengi ambao walikuwa wanakuja hapo nje na walikuwa wananikujia kwa ukarimu, lakini sikuwa tayari kuwasikiza. Na kighafla Cedric alipotaka kunizungumzia na kuninenea kuhusu Biblia, nikaketi chini na nikasikiza. Na hayo yaliweza kubadilisha maisha yangu. Baada ya hapo tukaanza mafundisho za kibibilia na vitu mambo mengine za kiungu kama hayo. Basi baada ya muda mfupi nikaweza kugundua ya kuwa kulikuwa na kitu cha kipekee ambayo kilikuwa katika maisha ya Cedric ambayo haikuwa kwa maisha ya mtu yeyote aliyekuwa karibu na mimi. Basi ilikuwa ya kipekee na tofauti. Ni nini haswa alikuwa naye? Kadri ya siku 30 hivi tulipokuwa tukitembea na Cedric, na najua hiyo siyo ya kawaida kwa wale ambao wanajua maisha ya gerezani, na lakini kuna wakati ambayo mnakubaliwa muweze kuzunguka. Basi tukazunguka tukaenda kwa majirani yetu tukiwa tu ndani ya gerezani, hapo ndani. Vitu vyote ambavyo vinafanyika gerezani zinafanyika hapo ndani. Basi nikatizama Cedric na nikaona kitu kwake. Kwa muda mfupi amekuwa mtu wa kumaanisha na kitu ikamjia maishani. Na nikashindwa ni nini kinaendelea. Na kwa muda mfupi machozi yakaanza kutoka machoni pake. Na akaanza kunena kwa lugha ambayo singeweza kuelewa. Na sikuwahi sikia hayo maishani mwangu, na nikashindwa ya kuwa haya ni yapi sasa. Nikafikiria anataka kuniua. Na unajua gerezani kuna watu tofauti tofauti. Basi kuna Waamerikani, kuna Waafrika, kuna Wahindi, kuna Wakristo wa ukweli na kuna Waislamu wa ukweli. Na kulikuwa na mtu ambayo alikuwa anatoka nchi za Arabu ambayo wakati Cedric alikuwa akiomba akinena kwa hiyo lugha ambayo sikuwa naelewa, huyu mtu akaruka kwa kitanda chake na akaanza kusema ya kuwa ananena kwa ndimi, ananena kwa ndimi. Akazunguka kwa watu wote na kufika kwa Cedric, akaweza kutoa kilemba chake na akaambia Cedric ya kuwa ninataka kutumikia Mungu wako. Hayo ndio Cedric alikuwa anafundisha, alikuwa anatabiri, alikuambia kwa hakika siku ambayo utawachiliwa. Basi hayo ndio yalikuwa ya kipekee kwake Cedric. Najua watu wanaenda kwa snowballs, watu wanakaa huko, hakuna mtu anatoka. Basi mimi kwa wakati huu nilikuwa na karibu miaka 15 ambayo yalibaki niweze kumaliza kifungo changu. Na mimi nikasema ya kuwa mimi nimeisha, nitakuwa hapa maishani mwangu yote. Na Cedric akanikemea kuniambia ya kuwa, akanikemea na kaanza kuniombea, akaniambia ya kuwa usijali Joel, usijali Joel, najua siku fulani utatoka mahali hapa. Akaanza kutabiri juu ya maisha yangu, utaenda kwa mataifa na utaweza kuhubiri Injili. Na alipokuwa akiniambia hayo, alikuwa anarusha mikono yake, na nikaona upepo, ukungu na vitu tofauti tofauti zikakuja maishani mwangu, na nikamwambia ya kuwa chochote unachosema amen. Nikasema jinsi umesema, mimi nimetoka hapa.
Basi nikamwacha hapo, nikasema mimi nimeenda na nikaenda kwa kitanda changu. Basi baada ya wiki moja, wiki mbili hivi, nikaweza kwenda kwa kitanda chake. Basi kila asubuhi ningeenda kwake na tungeweza kufanya vitu zetu pamoja. Basi siku hii nilienda kwa kitanda chake na nikaona kila kitu kimepangwa na kiko kwa mipangilio sawa. Basi nikaenda kwa mchungaji wa jela, kwa askari wa jela. Yeye ndiye alikuwa rafiki wako? Ndiyo, yeye ndiye alikuwa rafiki wangu mzuri hapa ndani. Basi nikaenda kwa askari, lakini hawakunieleza dhahiri nini kinafanyika. Basi nikafikiria akilini ya kuwa labda amerudishwa nchi yao, amerudishwa huko Jamaika. Basi baada ya siku 30 nilienda kwa Prowon, na nilipofika huko sijui nini ilifanyika, waliweza kuniambia ya kuwa wewe tunakuachilia. Basi moyo wangu ikawa na furaha na nikaanza kufikiria yale vitu ambayo aliweza kuniambia, tabiri ambayo alisema kwa maisha yangu ya kuwa nitawachwa huru. Aliposema ya kuwa utawachiliwa, utaenda kwa mataifa, utahubiri Injili, nilikumbuka hayo yote. Na ukiachiliwa wanangoja siku 30 ndio upewe vyeti vya kuondoka. Basi si asubuhi moja niliamka na nikaanza kutafakari Roho Mtakatifu, na nikiangalia kando kando, kila mtu alikuwa analala. Nikaangalia kwa mkono yangu nilikuwa na nuru, nikaangalia nyuma yangu kulikuwa na nuru, na kulikuwa ni rangi tofauti tofauti. Na nilipoangalia vizuri, basi ni Cedric alikuwa amesimama kando yangu, akuwa ameinua mkono na amebeba Biblia, na alikuwa amevaa mavazi zenye zilikuwa zinakaa za kiungu ama za bingu. Basi ukafikiria ya kuwa Cedric alikuwa ni malaika wakati wako wa kwanza ambayo ulikutana na yeye. Basi hivyo ndivyo niliweza kufikiria. Na wakati huo Cedric aliniangalia na hakuniongelesha kwa mdomo wake, bali aliniongelesha kwa akili yake, na akaniambia ya kuwa nilikuambia Joe ya kuwa utatoka gerezani. Nikashtuka ya kuwa kumbe nilikutana na malaika. Sikuelewi vizuri. Unatoka gerezani siku ambayo ilitabiriwa na Cedric. Ndiyo, ndiyo. Na ukarudi nyuma na ukawa unatumia mihadarati kama heroin. Ndiyo. Na mwezi wa kwanza mwaka wa 2004 ukapeana maisha yako kwa mara nyingine tena kwake Yesu. Ndiyo. Lakini siku moja, sio siku mingi baadaye, ulikuwa katika ibada ya kawaida na ukapigwa na radi. Niambie kuhusu hayo. Basi nilirudi nyuma, lakini nilikuwa na familia kando yangu ambao walikuwa wananikuza na kunifundisha ili niweze kusimama. Siku mwezi wa kwanza mwaka wa 2004 nilikuwa kwa mara yangu ya kwanza nilikuwa kwa rehab kwa siku yangu ya kwanza, nami nikaangalia na nikasema ya kuwa inanibidi niweze kupeana maisha yangu kwake Yesu, na nikaweza kupeana maisha yangu kwake Yesu. Basi nikaenda kwenye redio na wakanipa kanda moja ambayo ilikuwa na wimbo ambayo ilikuwa inasema ya kuwa umesamehewa. Basi ningeomboleza na kuomboleza kwa kuomba Mungu basi, lakini siku moja kwa wakati wa kujiachilia, radi ikakuja na kunichukua. Na nuru huo uliponipiga nikaanza kunena kwa lugha ambayo sikuelewa. Na nikanena kwa lugha ambayo sikuwa naelewa na sikuwa nimesoma na sikujua hata yalitoka wapi. Nilijaribu kuyazuilia lakini wapi. Na kwa wakati huo huo nuru ulinijia na nikaweza kuona mahali hiyo nuru ilikuwa imefikia, ambayo ilikuwa imepita mpaka ukuta, na nikalala chini kifudifudi, na Mungu akanikumbusha mambo zangu kuanzia utotoni. Na akanikumbusha ya kuwa kila wakati nilikuwa nikipitia magumu, naye alikuwa karibu nami na kunisaidia. Na nikaambia Mungu ya kuwa Mungu, nitafikia watu wako Haijalishi wako umbali kiasi gani, chukua maisha yangu nami niko hapa. Basi mwezi wa Disemba mwaka wa 22 uliingizwa kwa moto. Ndiyo. Basi baada ya nuru hiyo niliingia kwa huduma moja kwa moja na nikaanza kumtumikia Bwana. Na mwaka wa 2023 nilitolewa katika kanisa ambayo nilikuwa nikiomba. Basi nilikuwa nasimamia mafundisho fulani ya Biblia. Na vile vile nilikuwa mchungaji kwa kanisa fulani huko. Na wakati huo nikakuwa na makutano na mtu fulani ambayo alinialika tuende kwa huduma ambayo tulikuwa tunahudumia watu maelfu na maelfu kwa kongamano fulani. Basi watu wakawa wanapata uponyaji na miujiza yalikuwa yakitendeka. Na nikasema ya kuwa ningependa niweze kuombea mtu. Na Cedric akasema ya kuwa anataka kuniombea. Basi akaniwekea mkono na nikahisi roho iliniingilia yale sikuwahi hisi maishani mwangu yote. Nikaanza kuchomeka ndani yangu. Na kwa karibu saa 1 nilikuwa nimekwama hivyo nikiambia Mungu, asante Bwana, asante Bwana. Na nilikuwa nikisema ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nikifungua kinywa changu. Na hayo yalikuwa karibu miaka 2 yamepita. Basi ni mtu mmoja alikuwa akiniombea, na kando kulikuwa na bawa la maji. Kuangalia nguo zangu zilikuwa limelelewa kwa jasho. Na mtu akatabiri juu ya maisha yangu kusema ya kuwa utakapoenda nchi ya Amerikani Mashariki, utakapokanyaga hiyo nchi, kitu tofauti kitatendeka maishani mwako, ambayo italeta tofauti katika maisha yako na italeta mabadiliko ya umilele maishani mwako, na utahubiri Injili. Na ilikuwa ni wakati huu ambayo tuliona hayo yakitendeka. Basi huduma ikaanza hapo kwa kuhubiri Injili, watu kuponyewa, watu kuponywa, miujiza kutendeka, mlango kufunguka na kufungua makanisa. Najua kitu kitatendeka maishani mwako Joe atakapokuombea. Tutarudi. Ulikuwa na makutano na Mungu, na Mungu aliweza kukuita uweze kuwa katika hali ya kuomba na kufunga kwa siku 40. Ndiyo. Eleza. Ndiyo, kwa mwezi wa 12 mwaka wa 2023 nilikuwa katika hali ya kumtafuta Mungu na nikitizama yale jukumu ambayo alikuwa ametupatia na nikitizama yale ambayo alikuwa akitenda. Basi uhofu wa Mungu ikaja maishani mwangu na nikasema ya kuwa Bwana, sitaki niweze kufanya kinyume na jukumu ambayo umenipatia. Nikauliza Mungu, ni nini haswa nafaa kufanya ili nisiweze kwenda kinyume na hayo? Na nikasikia akisema kwa dhahiri kama kengele ya kuwa siku 40 bila chakula, siku 40 bila chakula. Basi siyo rahisi kwa ufalme wa Mungu. Basi nikaanza kufunga, na wakati wa kufunga kwa wiki watatu kulikuwa na nehema ya kiungu. Kwa siku 4, kwa masaa 4 kwa chumba changu cha kulala, Roho Mtakatifu alikuja na kuzungumza nami na akaanza kunipea mada ambayo niliandika kwa kitabu changu, na kanipea sura 10 ambayo naita njia za kuelekea kwa ufalme. Basi ilikuwa kwa njia kuu ambayo hata mimi nilikuwa nimelala chini. Basi baada ya hayo tukaanza kuhubiri, na tulipoanza kuhubiri tukaona utofauti kubwa sana kwa utembeo wa Roho wa Bwana tulipoachilia ufunuo wa neno na Roho. Nataka tunene kwa hali fulani ambayo ulikuwa na uzoefu nao. Wacha tunene kwa huyu binti ambayo anasema aliona Yesu moja kwa moja. Basi mojawapo ya yale vitu ambayo tunafanya ni kukuwekea mikono na tunakuachilia kile Bwana anakusudia maishani mwako.
Basi tunakubaliana na Roho Mtakatifu wa Bwana na kuwekea watu mkono ili tuweze kuachilia yale Mungu anataka kuacha katika maisha yao. Na huyu mwanamke baada ya kuwekewa mkono alianza kutetemeka na alikuwa analia akiwa chini sakafuni, na alikuwa chini akitetemeka kwa dakika 45. Na baada ya hayo aliamka na akakuja kwetu wachungaji mahali tulikuwa, na akatuambia ya kuwa ameishi kwa miaka mingi na hajawahi ona Yesu moja kwa moja. Ya kuwa wakati mliniwekea mkono nilihisi nguvu ilinijia na nikachukuliwa nikapelekwa mbinguni na nikaweza kuona Yesu kwa mara yangu ya kwanza. Na akasema sio hilo peke yake, nilipoamka nilikuwa na uvimbe mwilini mwangu, na kwa hakika uvimbe huo umeenda. Basi tuambie kuhusu mtu ambaye alikuwa ako katika hali ambayo anasaidiwa kupumua. Alikuwa na mashine ya kumsaidia kupumua. Basi dada fulani alipiga simu na alikuwa anataka niweze kuombea huyu ndugu. Basi tukaenda hospitalini tukaongea na madaktari na tukaingia kwenye hospitali. Basi huyo binti akaniambia ya kuwa uombee Mungu wangu na ndugu yangu naweze kupata uponyaji. Na nikaanza kufungua Biblia, nikaanza kusoma andiko, na nilipokuwa nikiendelea kusoma andiko nikaona familia yao yote wakikuja nyuma yangu. Na vile vile nuru ikaonekana na familia mzima wakaanza kuomba na kuomboleza. Mimi nikafungua Biblia, nikasoma, nikafunga Biblia na nikatoka. Na baada ya dakika 30 huyo binti akanipigia akaniambia ya kuwa wakati familia walikuja walikuwa wamemtolea ile mashini ili aweze kukufa, lakini badala ya kukata roho aliamka kwenye kitanda. Aliamka kwa kitanda chake na tumekuwa marafiki tangu siku hiyo. Hii ni ya kushangaza sana, karama ambayo Mungu anakupatia. Alikuambia mambo pia kuhusu nchi ya Kiamerikani. Niambie kwa undani kuhusu hayo, yale ambayo uliyaona. Ndiyo, maono ambayo niliona ilikuwa ni ufunuo, na nadhani ilikuwa kuhusu nchi ya Amerikani na kwa mataifa yote. Najua kila mtu anataka kutizama yale ambayo yanafanyika ulimwenguni, na huenda mapepo yanainuka sababu ya moto ambayo inazunguka ulimwengu mzima, na yale ambayo yalifichika kwenye giza yanakuwa dhahiri. Na akaendelea kunionyesha ya kuwa wakati huu kutakuwa na utembeo kuu wake Mungu na kutakuwa na mabadiliko ya kutoka kwa kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Na alinionyesha kana kwamba mimi ndio nilikuwa katikati ya hayo yote ambayo yalikuwa yakitendeka, na kulikuwa na wahuduma wakuu wa Mungu, kana kwamba tulikuwa tuweze kupeana nguvu kwa kizazi kijacho. Na akasema ya kuwa kutakuwa na uisho katika mataifa yetu, na wale waliokufa wataweza kufufuka. Ya kuwa Injili ni kuhusu kile ambacho kilikuwa kimekufa ambayo kinafufuka kwa mara nyingine tena. Ya kuwa kila mwamini ako na mwaliko wa kuishi kikamilifu kwa mwito wa Yesu Kristo. Kila mtu ambaye anatutizama sasa hivi aweze kusema ya kuwa Yesu na kufanya Bwana wa maisha yangu.
Jesus.
Ishi ndani yangu. Omba kwa kuwekea watu waweze kupata nguvu za moto wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunakumaana una kila mahali. Roho Mtakatifu tunakushukuru maana u kila mahali. Naomba ya kuwa nguvu za Roho na naomba ya kuwa nguvu za Roho Mtakatifu litaweza kuguza kila mmoja ambaye anatizama kipindi hiki sasa hivi, popote walipo. Ukiwa kwa gari yako uweze kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiwa katika chumba chako uweze kupiga goti chini na uweze kumshukuru Mungu. Baba, uweze kubatiza watu wako na uweze kuwavuisha tena. Ingia katika maisha ya kila mmoja wetu Katika jina la Yesu Kristo.
I want you to continue praying.
Amen.
Yeah. Continue praying.
Amen. Nataka uendelee kuomba, uendelee kuomba ya kuwa Yesu aweze kuongezeka. Baba, bila nguvu za Roho wako hatuwezi kuelewa kitu yeyote, hatuwezi kujua kitu chochote, na hatuwezi kuishi bila neno lako. Roho Mtakatifu ni karama ya bure ambayo tumepewa kwa kila mmoja wetu tutakapoomba. Basi kila mmoja wetu tuweze kuomba Roho Mtakatifu. Ni rahisi kama kuongea naye Mungu. Utakaposikia sauti yake, wacha ikuje na ikuamshe wewe ambayo unalala usingizini, na Kristo atakupa uhai. Naombea uhai, naombea karama ya uhai katika maisha ya kila mmoja. Naombea neno za hekima ziweze kuongezeka katika maisha yenu. Naona Mungu akivunja nira na minyororo ambayo yamefunga watu. Wengine wenu mnalala kwa neno. Bwana anataka kukuweka huru. Ni vyema uweze kukubali yale yaliyo katika maisha yako. Unastahili, maana alikustahilisha. Umekubaliwa, manake Yesu aliweza kulipa gharama yako. Naomba Bwana ya kuwa roho yako iweze kukuja na uweze kuchoma mioyo za watu wako, kuwa utakuwa kama wale vijana ambao walikuwa wanaenda Emmaus, ambao uliowaongelesha na wakasema ya kuwa hakika roho yake ilikuwa inatuchoma roho ikiwa alikuwa ananena nasi. Alipofungua andiko kwetu na Roho Mtakatifu kuje na uponyaji wa Roho Mtakatifu. Wewe ambao unang'ang'ana, haijalishi ni hali gani, ikiwa ni ugonjwa wa hali gani, umeumizwa, una maumivu, naona ugonjwa wa kisukari, unaponya sasa hivi, na naona umwagikaji wa damu inarudi kwa hali ya kawaida. Kuwa Baba, tunaomba ikiwa utakuwa unaponya watu, utafungua mioyo yetu na macho yetu ili tukaweze kuona ukweli wa dhahiri ya ufalme wako katika jina la Yesu Kristo. Na nitarudi tena kuwa moja kwa moja baada ya neno hili. Nitakwambia jambo. Nimemaliza tu sasa hivi mahojiano na hawa vijana wawili, na nimegundua ya kuwa wamejazwa na neema ya Mungu na hekima kutoka kwa Mungu na uwezo wa kufanya mambo katika hali ya miujiza. Kwa ningependa niweze kuwaona mkipenya na kuenda zaidi ya mahali mmekuwa. Nataka wewe uweze kuwa Marine na wewe nataka uweze kuwa wewe mwenyewe.
Both are
Basi tutafanya jinsi yalivyo na tukiwa pamoja sema hura. Basi kulikuwa muda ambayo Mungu alianza kunena nami nikiwa katika nchi ya Tennessee, na yale ambayo sikuweza kueleza nikiwa pale juu ni ya kuwa Mungu alinena nami. Basi nikiwa katika kiti ofisini mwangu, na ni kiti ambacho ukikalia unahisi kana kwamba umekalia na uko sawa sawa. Kiti ambayo tumekalia kwa miaka 40 ni kiti cha wazee. Basi niliketi hapo nikiwa na mazungumzo hayo pamoja na Mungu. Basi alikuwa akinishauri kwa mambo za kufanya biashara, mambo za kufanya vitu za kiungu. Basi akanipatia mashauri za kindani, nani naweza zungumza nayo, nani naweza fanya nayo moja, mbili ama tatu. Basi ilikuwa mazungumzo ya undani ya kushangaza sana. Basi nikasikia neno ambayo ilitoka kwa Baba Roho Mtakatifu, na aliniambia ya kuwa alinijia kwa unabii. Basi nikaona mnabii akaja kwangu akaniambia ya kuwa niko na neno kwa ajili yako. Akanionyesha mkono kuniambia kuwa niko na neno kwa ajili yako. Na sababu niko sawa na neno kutoka kwa Mungu, nikamwambia una neno yapi ya kusema? Basi akanionyesha mkono tena na kuniambia ya kuwa amelaaniwa yule ambayo anaficha mauaji. Na aliposema hayo, Roho yangu ni kama iliniacha ikaniondoka. Na akaendelea kuniambia ya kuwa uko na njia ya kuambia vitu Mungu ya vitu vyako ama yale mahitaji zako na haujawahi ambia mtu yeyote. Nikamwambia ya kuwa kwa hakika mimi namjua Mungu kama rafiki yangu na naongea juu yake kama rafiki yangu. Na kama mnabii kuu akaniondoka bila kunieleza zaidi. Na basi baadaye nikawa nafundisha watu jinsi na waongelesha sasa hivi nikitumia kipasa sauti. Na Mungu akaniambia, unaona yule mwanamke pale, enda ukamwombee. Nami nikasema la hasha. Mungu akaniambia tena, enda ukaombee yule mwanamke. Mimi nikasema la. Akasema si hauelewi ninachosema. Ya, kama mtoto wangu wa miaka 16 saa zingine huniuliza, dad, hauelewi? Nami namwambia naelewa. Basi nikaendelea hivyo tukiongea na Bwana kujibizana kwa karibu dakika 20. Jinsi ninafundisha sasa hivi na ninakuwa na mawasiliano naye. Najua Mungu akisema uweze kuombea mwanamke yule, basi unafaa uende kumwombea, sio kung'ang'ana na kujibizana kwa dakika 20. Basi huyo mwanamke ambaye alikuwa kwa laini ya tatu, nikamwambia ya kuwa inuka, Mungu anasema niweze kukuombea. Na huyo mwanamke aliniambia ya kuwa alikuwa na ugonjwa wa saratani ambayo ilikuwa imefika stage ya 4, na alikuwa amebakisha siku chache ama wiki chache kuishi. Na nikamuuliza, je, naweza kukuombea? Naye akasema ni sawa, unaweza niombea. Basi kulikuwa na watu tofauti, Wahindu, wapinga, wakana Kristo na watu tofauti tofauti. Basi nilipomwambia niweze kumwombea, waamini waliokuwa katikati wakaweza kuinuka ili tumwombee pamoja. Wakasimama na tukamwekea mkono tunapomwombea. Na huyu mwanamke vile vile alikuwa mkana Kristo na alikuwa na baba fulani ambayo walikutana nayo na akakuwa naye na uhusiano wa moja kwa moja kama hakuwahi kuwa na baba hapo mbeleni. Basi nilipokuwa nikifanya hayo na sikuwa nimetoka kwa familia ya unabii, ya kuwa sikukuzwa kwa familia ya kutoa unabii, kuwa nikawa na Upushkin ambayo ni mojawapo wa rafiki yangu. Kuna mtu anamjua hapa? Nikauliza, je, unataka kunitambulisha kwa watu wa kujitambulisha? Nikamwambia la. Basi nikagundua hivyo ndiyo Mungu alikuwa ameanza kuniweka katika mafundisho, ili nikiombea mtu na aweze kupona, basi nijue ya kuwa ni nguvu ya Mungu ambayo imenitumia niweze kuwasaidia. Ya kuwa jinsi na kuuliza maswali ndivyo najipata ya kuwa natoa unabii kwa maisha yako. Ya kuwa naweza kukuambia bila kukudanganya ya kuwa labda sio watu wawili watano ambayo nimeweza kuwaombea na kutoa neno la kiunabii, lakini ni karibu watu 500 ambayo wanaponywa katika hali ya maombi kwa kongamano. Na ni kitu ambayo inafanyika kwa jumuiya, inafanyika kwa pamoja. Basi Mungu aliposema ya kuwa ameweka roho yake kwa nafsi yote, alimaanisha kwa kila kiumbe. Na akisema hayo anamaanisha hayo. Basi yale ambayo niliweza kufanya na kufundisha jinsi ya kukua na mazungumzo hayo. Basi hayo yanafanyika hivyo hata kwa marafiki wangu ambayo ni wanabii. Basi kitu cha kwanza ambayo hufanyika ni ya kuwa Mungu anaweza kukuambia kitu ambayo wewe unaweza tizama na uone kana kwamba ni uenda wazimu, na uiangalie uone kana kwamba ni makosa. Wiki uliopita nilikuwa nikiombea rafiki wangu fulani, akasema ya kuwa haya ndiyo Mungu anasema kuhusu taifa. Nami nikasema hayo yanakaa wenda wazimu, hayakai ya ukweli. Na nikasema ya kuwa nahisi kana kwamba Mungu anaamua cha kufanya. Na nikasahau ya kuwa Mungu alikuwa tangia mwanzo hadi wakati huu, na nikahisi ya kuwa Mungu anataka aweze kutuambia yale ambayo tunataka.
Huku watu wanasema ya kuwa hayo ni ya ukweli, hayo ni ya ukweli. Basi nami naweza enda kwao na niwaambie kuwa unaweza nena juu ya maisha yangu ikiwa umeona kuna kitu ambayo inafaa iweze kurekebishwa. Basi furaha yangu ni kujaza, kutia nguvu watu wa Mungu. Na huenda wafanyika ya kuwa 80% ya watu wanasoma hiyo kitabu na wanaunganishwa na Mungu na wanapata unabii. Basi kusudi langu ni niweze kukuunganisha na Mungu moja kwa moja. Waweza kuwa kwa watu watano ama watu 100, lakini yale ambayo yatafanyika ni ya kuwa utaweza kupata neno la kihekima kutoka kwake Mungu. Na waweza kuwa na hata uunganisho wa watu 200, na najua yale ambayo ninafanya. Basi unakuwa katika hali ya kimitihani, na mimi nina upendeleo lakini sina upendeleo vile, lakini tutaifanya kwa kadri dakika 20 hivi, na ile kitu ambayo unafanya ni kuuliza swali ya kwanza kwa sekunde. Na kabla nifanye hayo, wapi saa yangu? Wapi saa? Zingine twaweza ongea na useme ya kuwa niliongea kwa dakika 40, na wewe unasema hiyo ilikuwa inakaa kama dakika 4. Basi nimeshtuka ya kuwa niko na dakika 10. Basi tuanze mazungumzo hayo Bwana, mazungumzo hayo sasa. Baba, tunakuomba uweze kunena nasi. Tunaomba ya kuwa utaweza kufungua masikio ya kila mmoja ambayo anatusikiza akiwa mahali hapa. Uweze kuamsha sehemu ya ubongo ambayo inasikiza kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Basi ukiwa hapa, hata ukiwa nyumbani, usijali, utanena na Bwana. Ambia tu Bwana aweze kuzungumza na wewe, aweze kuzungumza na yeye neno lake. Ako na neno, ako na kitu cha kukwambia, na tayari ananena. Unajua ananena nawe kila wakati, basi wafaa kuwa mwangalifu kila wakati. Basi nataka kusema hivi, ni uongo gani ninaamini kunihusu? Sura ya kwanza kwenye kitabu changu. Nitakupea sekunde 40 ujiulize ni uongo gani naamini kunihusu. Basi unaweza jiuliza maswali hayo na uweze kujiuliza kujibu. Swali la pili ambayo nataka muweze kujiuliza ni ya kuwa ni nini ni ukweli kwa maisha yangu. Ikiwa Mungu anasema kitu juu ya maisha yako, uweze kuichukua. Anasema wewe ni mkuu, wewe ni mkuu. Basi uliza Mungu, yapi ni ukweli kunihusu? Unaweza endelea na mazungumzo hayo ninapoongea. Basi kwa kifupi tunaweza sikiza ni nini ulisikia, nini umesikia. Huenda kuna kitu mtu amesikia hapa. Umependwa. Nimesikia mtu akisema hivyo. Naweza sema hayo. Alisema umependwa. Ndio, iko sawa. But cha kwanza ni nini? Uongo ni gani? Hutaki kuisema. Ni sawa, ni sawa. Lakini unapendwa, unapendwa. Asante, asante kwa ujasiri. Kwa muda Mungu analeta hayo kwako kama fikra. Inakuwa kama ni yale ambayo unakumbuka kukuhusu. Hapo uko na jambo ambayo ina nguvu sana. Nahitaji kipaza sauti ama nirudie hayo? Okay, uliniambia nini? Uongo ni gani? Kwa amesema ya kuwa mimi nina furaha na ninapendwa. Ndio, una furaha, una furaha. Kuwa ni kama umejiweka kwa mpira na kujipima. Na hayo vitu zingine ambayo umeyasema ni za kale. Hiyo ni kwa wengi wetu, sio wewe peke yako. Ni juu ya wale ambayo hawaamini kwake Mungu.
For you, by the way, is that God is asking
Ya kuwa kwako Mungu ananena kuhusu hatima yako. Ya kuwa kwa muda anakuwa anasema vitu, na hayo anasema unaweza tu kuyaendeleza ili uweze kuyasikiza. Je, ulisema unataka kusema kitu? Wangapi wamesikia ya kuwa mimi siyo mwema, mimi sistahili, mimi siyo mzuri? Wangapi walisikia neno kama hayo? Inua mikono na usiangalie kando yako. Jua adui huzungumza na watu wengi. Basi nitakwambia uongo, Nitakwambia uongo. Basi adui anachukua uongo wake na anaiweka inakaa kwa miaka 6,000. Unajua, kila mtu amejiuliza ya kuwa nilikuwa nadhani ni mimi peke yangu, ya kuwa kila mtu alifikiria ya kuwa ni yeye peke yake. Na kitabu nilisoma ambayo inasema ya kuwa niko na uhusiano naye Mungu hata ingawa niko na makosa. Na nimesikia watu wakija na kuenda wakinong'onezana wakisema ya kuwa huyo ni mimi. Na mimi nawauliza, mbona mnanong'oneza? Basi ningependa kuambia ya kuwa niko na hali ambayo unaweza nifikia kwa email, kwa Facebook na kwa hali hayo ya mtandao. Na watu wameniambia makosa yao, na nashukuru kwa huyo mtu mmoja ambaye alijitokeza kuniambia makosa yake. Kila mtu hatambui ya kuwa niko na hadithi 1,000 kwenye mtandao wangu. Ya kuwa hili ambayo ninasema ni ya kila mmoja wenu. Hakuna mtu yoyote ambayo amewachwa nje. Ni ya kuwa haujaenda kombo, haujapotoka bado, na haijawahi chelewa, ingawa adui anakuja na njia zake. Waweza kuwa una miaka zaidi ya 65 na unasema ya kuwa imechelewa, haijawahi chelewa. Na inashangaza yale ambayo yanafanyika ukiwa umeshawishika kwake Mungu, ya kuwa haujapotoka. Na hata kama ulikosa, anasema ya kuwa ameweka dhambi zetu mbali jinsi kusini na magharibi wako kwa umbali. Haijawahi chelewa. Tuweze kukua na tumaini ya kuwa Mungu amenipea neema ya kuona hali ambayo yaweza kuwa katika maisha ya watu, na nataka kuambia ya kuwa haijawahi chelewa. Basi ikiwa utachukua uongo hayo na uweze kuyaamini, basi yataelekeza maisha yako. Lakini Yesu alisema nini? Ya kuwa macho ya Mungu yu ulimwenguni na anatafuta watu wake ambayo anawaamini. Naona akitembea na kuweka karama zake kwa watu wake, manake anatembea akitafuta uaminifu. Basi Biblia yasema ya kuwa Mungu anakomboa wakati, manake tunaishi kwa siku za maovu. Unajua, nikiangalia kwa nyuso zenu na kwa sura zenu, naona mnasema yale ambayo Isaya alisema ya kuwa mimi niko hapa nitume. Isaya alisema ya kuwa hapa nipo mimi, nitume. Basi alikuwa anasema hayo na hakujua ni kazi gani alikuwa anatumwa. Basi alipokubali, Mungu alimpatia kazi ambayo yeye mwenyewe hakujua ni kazi gani. Basi nitaweza kuita rafiki wangu Joey. Hayo si yalikuwa makuu? Basi nitaita rafiki wangu Joey. Hayo si yalikuwa makuu? Mtu ambayo anahisi uwepo wa Bwana atakuja hapa na ataweza kuwaombea.
Over there with the microphone too, so if there's
Basi nitampa kipaza sauti ili aweze kuwaombea. Na kumbuka vitu vyote ambayo nilisema ni kukuhusu wewe mwenyewe, usiyapuuze na kuyaacha. Hiyo ni ya muhimu sana kwa maisha yako, hata tunapokaribisha rafiki yangu Joe. Kwa hakika napenda jinsi Roho Mtakatifu anatenda kazi kukumpitia. Kwa hakika napenda jinsi Roho Mtakatifu anamtumikia kufanya kazi yake. Karama ya hekima ambayo amepewa. Nakumbuka kwa ufalme wa Mungu kila kitu kinaingia katika sehemu yake kulingana na Roho ya Mungu. Na sisi ni mwili mmoja tukiwa na viumbe tofauti tofauti. Na sisi ni mwili mmoja na viumbe tofauti tofauti. Basi kila wakati nikimtumikia Bwana, kile kitu ambacho kinanijia moyoni ni ya kuwa uweze kutafakari kwenye andiko, uweze kutafakari neno la Bwana. Tumefika kwa wakati ambayo haitoshi kukariri Biblia, ya kuwa ni vyema kwetu tuweze kujua yale Biblia inasema hata usipojua mwandishi. Unajua tunaishi kwa wakati ambayo kuna vita Na kuna ufununu wa vita kila mahali. Ukraine na Israel wanapigana na wale ambayo ni wakutajika wananena kuhusu vita kila wakati, na inakaa kana kwamba ni vita ya tatu ya dunia. Katika nchi ya Amerikani kuna vijana ambayo hawajui hata hao ni akina nani, hawajui wametoka wapi na hawajui wanaenda wapi. Na katika historia hatujawahi ona mambo kama hayo. Ni wakati wetu wa kung'aa kama nyota katika kizazi chetu, tukisikiza na kushikilia kwa umakini kwa neno la Mungu, jinsi Biblia inasema kwa Wafilipi mlango wa 2, mlango wa pili. Na unajua kitu cha muhimu sana ambayo Mungu ametupatia ni yeye mwenyewe. Unajua hayo yote karama za Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe ndiyo karama, na ni yeye mwenyewe ndiyo anaingia na anaingia kwa shida za ulimwengu mzima. Ya kuwa kwa hayo yote yanarudi kwa Mungu ambayo alichukua kiumbe cha binadamu, 100% binadamu na 100% Mungu, na akaangikwa kwenye msalaba na akaweza kulipa gharama ili wewe nami tuweze kuhisi uwepo wa Bwana kwa mara nyingine tena. Na tunajua Biblia tunaweza yasoma tuseme jinsi ameketi kwa mkono wa kiume katika kiti chake cha enzi, lakini tunafanya jinsi yanasema kweli? Mungu ndiyo mwenye viumbe vyote na yeye ni upendo. Lazima uelewe hayo ya kuwa Mungu ni upendo. Yeye ndiyo aliumba vitu vyote na yeye ni upendo. Yesu ni kama mfano kwetu. Hakukuja tu atuambie vitu, bali anatuambia tuweze kuishi jinsi alivyoishi. Jinsi Mungu alituumba akiwa akikusudia tuweze kukua. Yeye ndiyo mfano kwetu. Yohana 14 kuanzia mstari wa 33 na 5, Yesu alisema kuwa ya kuwa mpendane mmoja kwa mwingine jinsi nami nimewapenda. Ya kuwa utahitimiza kusudi lako ukiwa na upendo moja kwa mwingine. Na hatujayakamilisha kwa njia ambayo inafaa. Tumekuwa waoga kwa imani yetu, ya kuwa tumeweka nguvu zetu kwa adui na vitendo vyake, na tukatoa nguvu zetu kwa nguvu ya msalaba. Na kwa hivyo tumeweza kusukuma watu wengi wakatoka kwa muumbaji wao ambao wanawahitaji. Nilikuwa na maono miaka mingi baada ya bibi yangu kukufa. Nilipokuwa naenda kwa nyumba yangu na kuomba kwa masaa kadhaa, kwa sababu nilitaka uguzo kutoka kwa Mungu. Na kwa hali hiyo Yesu akaja na akaniambia, uko tayari kukufa na mimi? Nikamwambia ndiyo, niko tayari kukufa na wewe. Akanipeleka kwa nyumba fulani ambayo kulikuwa na meza kubwa, na akaweka mikono yake kwa mikono yangu na akaniambia, Joe, umekuwa ukifundisha kimakosa. Na nikamuuliza, nini Bwana, nini tumefundisha ambayo siyo ya kweli? Ya kuwa tunafundisha watu wakuje wakae kwa meza yake. Na akaniambia, Joe, wanaweza kuwa kitu ikiwa watakuwa wameketi kwa meza yangu. Na kama viongozi kanisani tumeambia watu ya kuwa sababu ya tabia zao na mienendo zao hawana nafasi kwenye meza, na tumewaweka kando na kile kitu ambacho kina nguvu ya kuwakomboa. Tumepewa nguvu ya marudiano na maridhiano, sio roho ya aibu. Tunapoona hali isiyokuwa ya kiungu, hatufai kusukuma watu kwa giza, bali tuwarejeshe. Manake kuna taa mioyoni mwetu ambayo inafaa ing'ae kwa ulimwengu ione. Yesu alisema ya kuwa nyinyi ndiyo taa ambayo inafaa kuwekwa milimani na iweze kung'aa, watu wote waweze kuona. Yeye ndiyo taa ambayo anang'aa moyoni mwetu. Mwito kuu wa kila mtu ni kujua Mungu, kuelewa Mungu na kupendwa na Mungu. Kile ambacho umeitwa kufanya ni kumjua. Nilipokuwa mdogo, nilikuwa na shauku ya vitu visivyo vya kawaida.
Na niliona watu wakipata miujiza, nimeona nguvu ya Bwana ikitembea, lakini tulikuwa chini ya imani. Na hivyo basi nikagundua ya kuwa kumjua ni muhimu kushinda kitu yoyote ambayo ningeweza kumfanyia. Na yale vitu ambayo nilikuwa nimemfanyia hayakumfanya aweze kunikubali ama kunipenda zaidi. Ya kuwa alitaka tu niweze kuelewa ya kuwa yeye alikuwa ametosha. Na nilipomjua hakukumbuka hayo, bali aliweza kumimina roho yake kwa maisha yangu. Na uwepo wa ufalme wake ukaanza kudhihirika maishani mwangu, manake alikuwa ananibadilisha. Na hili siyo kwa ajili yangu peke yangu, bali ni kwa ajili ya kila mmoja wetu. Tulipeana maisha yetu kwa kile tupendacho. Kumbuka hayo. Ulipeana maisha yako kwa nani? Ni nini unapeana maisha yako kwake? Ni nini unapeana wakati wako sana? Kwa wakati mhuduma mwingine aliweza kunijia na kaniambia ya kuwa ninajua kitu ambacho unakitafuta na mahali utaweza kuipata ni chini ya miguu ya yule ambayo alikuumba. Songa miguuni pake kijana, songa miguuni pake na uweze kukunywa kwa yule aliye maji ya uzima,
Listen, you want to see the power of God in your life.
ili mto yaweze kutiririka kutoka moyoni mwako. Basi uweze kuinuka na uweze kumpa vitu vyote, manake yeye ndiyo awezaye yasiyowezekana. Na unajua jinsi tunajua ya kuwa tunamjua ni jinsi tunahusiana moja kwa mwingine, jinsi tunapendana moja kwa mwingine, jinsi tunajibu wakati tuko katika hali ya shida, wakati wa mateso. Wakati wa mateso, ikiwa tutachagua Yesu, atakutana na sisi kwenye bonde. Na tukichagua Yesu kwenye bonde bila kukimbia na kuangalia hali halisi jinsi ilivyo na kuambatia wale wote ambao wametuchanganyisha, wale ambao wametukosea wakatufanyia machungu, atakutana nasi kwenye bonde. Na ni kwenye bonde ambayo mfinyanzi anafinya udongo. Manake ni kwa bonde ndio kuna vitu vyote. Na hakuna ufufio, hakuna kufufuka isipokuwa kukufa msalabani. Na upande mwingine, nguvu ambayo inakuja kwa msalaba ni nguvu ya ufufuo wake. Hakuna upendo zaidi ya yule ambaye anajitoa angani kwa ajili ya rafiki wake. Kuwa yamaanisha nini kujitoa angani? Ya kuwa watu wanasema ya kuwa hiyo ni kazi ya Sid Roth kufanya hayo, ya kuwa hayo ni ya wainjilisti wakuu ndio wanafaa kufanya hayo. La, kila mwana wa Mungu anafaa kuwa katika hali hayo ndio aweze kuchukua kila kitu kiwe chako, ili nuru yake iweze kung'aa katika maisha yako, haijalishi hali ambayo unayapitia. Manake ikiwa hatuishi na upendo wake mioyoni mwetu, basi yamaanisha ya kuwa hatumtambui. Maagizo yaliyo kwenye Biblia, ikiwa tumechagua yale ambayo tunayataka, kuwa tunayaondoa mioyoni mwetu, tunasema ya kuwa fanya hivi, la sivyo mabaya. Basi viumbe vyote mbinguni vinaomboleza ili tuweze kuishwa na kuwekwa katika umbo lake Mungu, manake sisi ni viumbe ambao wanafanana naye mwenyewe. Na ikiwa Mungu ni upendo na alijitoa angani kwa ajili yetu, basi nasi pia twafaa kujitoa angani kwa ajili yake na yale yote ambayo ametuamini nayo, ya kuwa hii ni takatifu, ya kuwa siri ni kunena maisha ya Yesu Kristo kwa ajili ya watu, kuombea yaliyokufa yaweze kupata uhai kwa mara nyingine tena. Yohana wa kwanza 4 anasema ya kuwa wapendwa, wacha tupendane moja kwa mwingine, ya kuwa yule ambaye hataki upendo hajui Mungu, manake Mungu ni upendo. Lazima tuitoe mioyoni mwetu ya kuwa upendo ni makubaliano. Tunaweza kosa kukubaliana, lakini tungali tuna upendo, haijalishi kutokubaliana. Kuwa tunapochagua Kristo ni upendo ambayo unapenda yule ambayo haipendeki, na anafunika yale ambayo hayawezi funikwa. Kuwa Mungu alitupenda Basi nasi pia lazima tupendane moja kwa mwingine. Tunamjua na hatuwezi kusema tu ya kuwa tuna upendo huu. Kuna maandiko mingi kwenye Biblia ambayo tunajua na tunaweza kuyakariri, lakini hatuyaamini kuwa alitumwagilia Roho Mtakatifu. Warumi 5 mstari wa 3 inasema ya kuwa si hivyo tu, bali twafurahi pia katika mateso, kwa sababu tunajua kuwa mateso huleta saburi, nayo saburi huleta uthabiti wa moyo, na uthabiti wa moyo huleta tumaini. Upendo wake unadhihirisha na tunaiongelea kana kwamba ni kitu ambayo iko na tunaishi nayo. Waweza iona kama moshi, ni udhihirisho ya uhalisi ya mfalme na ufalme penye tupo, na yuko ndani yako. Biblia yasema ya kuwa wewe ndio unayabeba, ya kuwa anataka tuweze kuhudumu. Hata wale ambayo wanatusikiza, kuna kitu ambayo anataka kuweka katika maisha yako. Wacha kile kitu ambacho unayafanya. Ikiwa unaendesha, uweze kuegesha gari yako. Niamini, ni ya dhamana. Manake chochote ambacho tunafanya tunafaa kuyasimamisha na tuweze kutukuza mfalme wa wafalme, tuweze kubadilisha upendo wake iweze kudhihirisha hata kwetu maishani mwetu. Na nanena kuhusu hata wale ambayo wanamwamini. Unaweza ita jina yake na ingali haumjui. Unaweza jua andiko kwenye Biblia lakini haumjui yeye mwenyewe. Basi kila mmoja inua mkono yako, wale walio hapa na wale walio nyumbani. Roho Mtakatifu, tunajua ya kuwa unapatikana kila mahali. Tunajua ya kuwa ukialikwa unakuja na upendo wako. Sasa nakuita uweze kuja na umwage upendo wako kwa watu wako hapa, wale ambao wanatutizama, wale ambao wamehudhuria wako hapa, uweze kuingia na kwa dakika 2. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Yesu, uweze kutizama ukuu wake. Fungua moyo wako kwa ajili yake. Unastahili upendo. Tunapokea upendo wa Bwana, tunapokea upendo wa Bwana. Guza watu wako sasa Bwana, guza watu wako sasa hivi Bwana, guza watu wako sasa hivi Bwana, guza maboma zao, guza watoto wao. Tufundishe kupenda jinsi ulitupenda Bwana. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe ni wa mkuu Bwana. Sekunde 30, sekunde 30, jiachilie kwake. Unajua unakunywa Roho kwa moyo wako, na kwa hali halisi tunakunywa kwa midomo yetu. Roho tunakunywa kwa kupitia kwa mioyo yetu. Mioyo ndio mlango wa Roho kuingia, na damu ya Yesu Kristo ndio kifunguo. Wacha upendo wako ing'ae katika mioyo yetu Bwana. Wacha mapenzi yako ya kiungu iweze kuwa hai katika maisha yetu. Tushawishi Bwana. Wengine wetu tunahitajika tuweze kukiri jinsi tumekuwa na uhusiano na watu wengine ambayo yanatuzuilia tusiweze kuwakilisha ufalme wake jinsi tunafaa kufanya. Tusaidie Bwana Yesu. Yesu, unajua uponyaji vile vile ni udhihirisho wa upendo wa Bwana. Amen, amen. Basi naona mtu ambayo dhamira yake inafunguliwa. Hayo hayakubaliki. Naona mtu ambayo ako na shida fulani. Mungu anakufanyia upasuaji sasa hivi. Na sasa kwa vitu zote ambayo unafanya uweze kufurahia na uweze kufurahia vitu zote ambayo unafanya. Kwako wewe unaitwa nani? Yvonne. Hii ni njia kuu, ni ya utukufu sana. Mungu anawakubali kama wanawake, mabinti na vijana wake, mama na kila kiumbe katika ufalme wake. Mungu anakupenda na anataka uweze kuwa katika uhusiano na kahali ambayo inafaa pamoja naye. Basi ukiwa mwaminifu, anataka muweze kunena naye na muongee moja kwa moja kama washirika, kama dada ama kama ndugu. Basi ikiwa nimemwambia kitu, nawe pia unaweza ukainyakua, uweze kuinyakua na iweze kuwa haki na ukweli katika Maisha yako. Ukiwa unaishi kusherekea na kufurahia maisha yako, ni sawa, endelea kufurahia na usherekee maisha yako. Nahisi kwamba mtu masikio yake hawezi kusikia vizuri. Nahisi mtu ako na shida kwenye sikio lake. Wewe ni bubu, uko na shida kwa kusikia na kuongea. Kwa hayo yanakuhusu wewe, basi ningependa niweze kukuwekea mkono. Ukiwa upande huu unaweza kuja hivi, ukiwa upande huu unaweza kuja hivi, ili niweze kukuwekea mikono, ili upendo wa Bwana iweze kudhihirisha katika maisha yako. Tukuje sasa hivi, na ukiwa nyumbani upokee katika jina la Yesu Kristo. Sikiza wapendwa, nililia na kuomboleza wakati Mungu alianza kunionyesha hali halisia ya moyo wangu. Kujeni, kujeni, najua bado kuna watu wengi hapa. Yesu, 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 Yesu. Mtu yeyote? Huu ndio wakati, usingoje, using'ang'ane. Chukua upendo wa Bwana. Upendo ndio yale ambayo yanaleta ufalme wa Mungu katika maisha yako. Basi uendelee kukuja tunapoombea hao wenye washafika hapa. Waguze Bwana, waguze Bwana, waguze Bwana. Ndiyo Yesu, upendo wako imguze, upendo wako imguze. Asante kwa kuwa nasi kwa wakati huu. Tunaomba Roho wa Bwana aweze kuwa nanyi katika kila sehemu katika maisha yenu. Tunawapenda na upendo wa Bwana. Asanteni sana. Roho wa Bwana aweze kuchukua ushukani katika maboma yenu, katika manyumba yenu, katika jina la Yesu Kristo. Asanteni sana. Amen.